Au sisi tumekuwa vikwazo? Yawezekana mtu amekuja kwangu anaomba ushauri, na anajua anaponiomba ushauri mimi ni msiri wake wa kwanza, lakini mimi kwa sababu sijui huyu anatafuta faraja au amani, au yawezekana najua, lakini natumia ile nafasi yangu ya kupenda kusimulia vibaya, akitoka tu naanza kupeleka habari kwa wengine, wakati yeye anajua kwamba mimi amenipa habari, ametaka nimshauri, mimi ni msiri wake. Sasa mimi nimekuwa kitulizo kwa wengine, mimi ni mlango, ninawainjilisha na kuwafariji wengine kwa kutoa upendo, kuwapa furaha, kuwapa amani, au mimi nimekuwa mvunja amani? Siku hii ya kina mama duniani itukumbushe kwamba sisi wakina mama ndio wa kwanza wa kuleta furaha na amani katika familia zetu, lakini sisi ni wa kwanza kuwa vielelezo kwa wengine, kwa sababu sisi ni nuru mpya, sisi ni nyota mpya, sisi ni nyota njema ambayo inamulika. Na ndio maana tunaambiwa kujipamba kwetu kusiwe kwa mavazi ya nje, bali kwa utu wa ndani, ili yale yote tunayoyatenda yawe ya kutoka moyoni, kwenye utu wa ndani, katika kuwasaidia wengine, kumtukuza, kumsifu na kumshukuru Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Huo ni wajibu wa kina mama. Tunapaswa kuyatenda yote haya, lakini tuyatende katika sifa na utukufu wa Mungu, ili Mungu atukuzwe, mwanadamu atakatifuzwe. Kwa hiyo tunapaswa kuwa mlango siku zote na hatupaswi kukata tamaa. Changamoto zipo, lakini zipo ili zitujenge, na ndio maana kuna vitu kama hivi au kuna shughuli kama hizi za kutuweka pamoja kama wakina mama ili kuweza kuimarishana. Yawezekana nimekutana na mwenzangu huyu ametoka mbali kwingine, na mwingine huyu ametoka kwingine huko, na yawezekana kuna mwingine ambaye nimetoka naye tu jirani, lakini tukaongea tukajadiliana mawili matatu, tayari ninaweza kupata mwanga mpya kupitia kwa wengine. Je, mimi natoa karama hiyo ya kushirikishana na wengine? Kwa hiyo hata ninapokaa na mwingine, tusalimiane, tushirikishane. Yawezekana kuna jambo ambalo utanipa ili nami nitoke nalo niende kwa kwanza nijisaidie mimi mwenyewe, lakini niende kuwasaidia na wengine. Tumsifu Yesu Kristo. Ave Maria. Wajibu wa nane ni kujifunza na kufundisha elimu ya uzima wa milele. Je, sisi wakina mama tuko tayari kujifunza? Tuko tayari kujifunza elimu ya uzima wa milele au tunakalia mambo ya kidunia tu? Na ndio maana nimesema kwamba mwanzo wakati naanza nikasema siku hii ya leo imewekwa rasmi labda ili tuweze kujifunza pia uzima wa milele. Mara nyingi mada tunazoongea huko zinakuwa za ulimwengu tu, lakini kipindi hiki cha Kwaresma yawezekana kimekuja kwetu ili tupate funzo, mafundisho yetu yawe ya kiimani. Kwa hiyo sisi kama wakina mama, walimu wa kwanza, unajua sisi ndio tunamfundisha hata mtoto kusema mama, kusema dede. Sasa sisi kama walimu wa kwanza tunapaswa pia kuwa wepesi kujifunza elimu ya uzima wa milele ili tuweze kuwasaidia wengine. Ninapojifunza elimu ya uzima wa milele, yawezekana nisiweze kusimama hata madhabahuni pale nikahubiri, lakini kwa maneno yangu na matendo yangu tu tayari nikawafanya wengine wamjue Kristo. Kwa ushiriki wangu kanisani, ushiriki wangu jumuiya, kuwa mtu wa sala, kushiriki kanisani, kushiriki ibada mbalimbali ambazo zinatupaswa tufanye, hapo ninajifunza na ninakuwa kielelezo kwa wengine, kwa sababu yawezekana kwenye jumuiya ninatoka mimi tu, jamani, mimi naenda kuna hija, au jamani, kuna kongamano kule la kina mama, tunaenda kujifunza imani, tunaenda hija sijui sehemu fulani. Kila siku natoka mimi tu, wenzangu hawatoki.
Na ninajua kuna mhitaji pale, nimlipie ili aende akashiriki. Atakapoenda kushiriki, akirudi atawainjilisha wengine. Kwa hiyo lile tamanio langu halitapotea bure, ni sehemu ya kujifunza elimu ya uzima wa milele. Kwa hiyo tuwe wepesi wa kujifunza elimu ya uzima wa milele, kwani elimu hiyo itatusaidia sisi, itasaidia vizazi vyetu, lakini itasaidia na wengine. Tujifunze elimu ya uzima wa milele, tuwe waenezaji, tuwe wapambanaji, kwa sababu hata kumpambania Kristo ni sehemu ya upambanaji. Tunapambania mambo ya kijamii kule, ni miradi, tunaelekezana mikopo mbalimbali, tunaelekezana mambo mbalimbali ya kijamii, lakini hata kumpambania Kristo ambaye ndo anaweza kuniimarisha katika kile ninachokifanya, lazima tupambane. Sisi kama wakina mama ni majasiri, hakuna ambalo linatushinda. La msingi ni kukunjua moyo, la msingi ni kujipa nafasi na kutokukata tamaa. Lakini kuna malezi ya watoto kwa mfano wa familia ya Yesu, Maria na Yosefu. Malezi haya ya watoto yanatusaidia au yanalenga kwa mifano na matendo yetu. Watoto wanaiga kutoka kwetu. Je, mimi ninaishi vipi? Ni mtoto wa kike ataiga kwangu, ni mtoto wa kiume ataiga kwa baba, lakini kuna ambavyo anaiga kwa wazazi wote wawili. Kwa hiyo tuna wajibu wa kufanya yale yaliyo mema na tuna wajibu wa kuwaasa watoto. Tena kwa maisha ya sasa hivi hatuna taratibu au tuache ile taratibu tunayosema kwamba mtoto atafundishwa na bibi yake au atafundishwa na shangazi yake. Shangazi na yeye ana mambo yake, yawezekana huko kwenye jamii amevurugwa. Bibi na yeye ana mambo yake, yawezekana na yeye kwenye jamii amevurugwa kimpango wake. Lakini mimi mama ndio namuona mwanangu kila siku pale, mimi ndio kielelezo cha kwanza anayeniona kwa mifano yangu na matendo yangu. Mimi namueleza nini? Lazima mimi niongee naye ili hata akisikia za sauti za wale wengine ajue anapiga hatua ya aina gani. Tunasema hivi kwa sababu yako mengi ambayo yanatusonga kwenye familia zetu. Mpaka nimngoje bibi aje kumfunza mwanangu, tayari mwanangu anaweza akawa ameharibikiwa. Kwa hiyo mtoto wa kwangu nianze kumuonya pale nyumbani, kwa sababu ninataka maadili ya familia yangu na sio maadili ya watu wengine. Kioo cha kwanza mtoto anatazama kutoka kwa wazazi, anatazama kwangu mimi mwanamke ambaye ndio mlezi wa karibu wa watoto. Kwa hiyo malezi ya watoto kwa mama yana umuhimu na yana nafasi kubwa. Hata kama tutapata changamoto zozote, hatupaswi kuwashirikisha changamoto zetu, bali tuwape nguvu na kuwafunza yale yanayofaa. Tukiwapa nguvu na kuwafunza yale yanayowafaa, yatawaimarisha, yatawajenga, lakini pia yatawatoa katika hatua moja kuelekea hatua nyingine. Kwa hiyo malezi ya watoto yana umuhimu kwetu wakina mama, na sisi ndio tunaokaa na watoto kwa karibu. Kwa hiyo lazima tujue namna gani ya kuongea karibu na watoto na kuwasemesha bila kujali nani wa kuanza kuongea naye au kuangalia wa nje watafanyaje. Na hii tunaona uzazi wa matendo ya ndoa haukomei.